Nchini Kenya ambayo napata support kubwa kama hapa Mombasa.
Uwezo wa Tanasha kumiliki jukwaa umezidi kujidhihirisha leo mapema kipande cha Mombasa ambako Tanasha Donna Oketch amekiwasha kinoma sana na kuacha watu wengi hoi bin tabani wasiamini kama ni Tanasha Donna mwenyewe huyu ambaye wamemzoea ndo amefanya maajabu yote ambayo yametokea siku ya leo kipande cha Mombasa, Kenya. Of course hata yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch design fulani kama hajaamini kama ni yeye ameweza kufanya performance hii kubwa sana na ya kitofauti yeye kama yeye, na ameshindwa kujizuia kabisa, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa na maneno machache ya kushare na sisi kwa kufurahia kile ambacho kimeendelea kutokea kwenye maisha yake. Na Tanasha ameposti baadhi ya clip za video akiwa ana perform kipande cha Mombasa, kisha akaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema, kwa mara ya kwanza nimepanda stage kubwa, sijawahi kuperform katika stage kubwa kama hii ya siku ya leo hapa kipande cha Mombasa. Nimezoea perform kwenye audience ama watazamaji wachache na sikuwahi kuperform kwa watu wengi kama hawa. Alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nina mawazo sana na nilikuwa siamini kama nitaweza, lakini mapenzi ya watu wa Mombasa yamekuwa ya ajabu sana, na ninamaanisha kile ninachokisema kwamba nawapenda sana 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 watu wa Mombasa. 001 for life. Hayo ni maneno ya Tanasha akiwashukuru fans wa Mombasa kwa kumpokea kwa mapokeo makubwa sana ambayo hata yeye mwenyewe hakuyazania. Lakini hakuishia hapo tu, kwenye posti nyingine pia akasema, Mombasa nawapenda sana, naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwenda kwa Gavana Ali Hassan Joho, meneja wa Mombasa, kwa kila kitu ambacho anakifanya kulijenga taifa letu, na pia kwa kutokusahau, naomba pia nimshukuru kwa kusapoti kazi za wasanii wa kipande hiki cha taifa letu, yani Kenya. Maneno ya Tanasha akimshukuru Joho kwa kuendelea kusapoti talent za Wakenya na vitu kama hizo. Of course tunafahamu Joho amekuwa mmoja kati ya magavana anayependwa sana kwa sababu ni very supportive. Amekuwa akisapoti kazi za wasanii wengi sana, sio za kwake Tanasha tu, hata wasanii wetu hapa Bongo amekuwa akiwasapoti sana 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 mara nyingi, na amekuwa akifurahia sana ile support ambayo anataka. Ukitizama Alikiba, Ommy Dimpoz ni watu ambao wana ukaribu sana na Joho na amekuwa akiwasaidia katika vitu vingi sana, lakini pia amekuwa akiwasaidia hata kupata connection mbalimbali kubwa. Ni mtu ambaye ana pesa zake, lakini pia ni supportive kwa watu ambao wana talent na anawapenda watu wengi sana. Of course pia watu wa Mombasa wanampenda sana na mara zote wamekuwa wakimchagua yeye kama governor wa Mombasa kwa vile tu amekuwa very supportive. Na Tanasha ameshindwa kujizuia na pia kumshukuru huyu gavana wa Mombasa kwa sababu ya support ambayo amempa, kwa sababu hakutarajia. That's why pia imekuwa kitu kikubwa sana kwa upande. Kwenye comment section mashabiki wametililika kama wote wakimsifu Tanasha kwa kile ambacho ameendelea kukiachieve kwenye maisha yake. Na kusomea baadhi za comment za waja kwenye comment section ya kwake Tanasha Donna Oketch ambao walikuwa wakimsifu kwa kile ambacho ameendelea kukifanya. Mmoja huyu alisema, nimefurahi sana Wakenya wanaanza kuhusisha wasanii wao, kila mara walikuwa wanaleta watu kutoka nje. Donna Fire, yani huyu anafurahi kuona viongozi wa Mombasa wameanza kuwashirikisha wasanii wao kwenye mambo mbalimbali ya kijamii na kuwapa nafasi ya kufanya performance kubwa kama hizo, kwa sababu mara nyingi sana walikuwa wakichukua wasanii kutoka nje ya nchi na ambao walikuwa wakiperform sana kwenye hizo show ambazo zilikuwa zikiendelea. Mwingine huyu akasema, Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda Tanasha kwa kile ambacho unaendelea kukiachieve. Najisikia kulia Kwa furaha kwa sababu yako tu. Maneno ya mashabiki hao wakiendelea kumtia moyo Tanasha na kumsifu kwa kile kitu ambacho ameendelea kukifanya kipande hicho. Mwingine huyu akasema, Tanasha tena hiyo ni Mombasa, hivi bosi wangu anajua kama huku Tanzania tunakusubiri kwa hamu. Huyu ameuliza swali kwamba mameneja wa kwake Tanasha wanajua kama wabongo wanamsubiri Tanasha kwa hamu kama zote, wamemiss na vitu kama hizo. Of course pia niwaambie tu hii show ya kwake Tanasha alikuwa ameshaanza kuitangaza muda kidogo, siku kama 4 ama 5 zilizopita alikuwa akitangaza kuhusiana na hii siku, na watu walikuwa excited sana na walikuwa wakisubiri kwa hamu kama zote, na finally imefika. Mapokeo ya watu yamekuwa makubwa sana na wengi wanadai performance ya Tanasha imekuwa kubwa sana na imeenda kwenye levels za kwake Diamond Platnumz. Of course wanasema Tanasha hakutoka kwa Diamond Platnumz bure bure, na kuna vitu alivyojifunza na ndio hivyo ameanza kuvifanyia kazi na ameanza kuonekana na anakubalika sana. Of course Wakenya wameshow love ya kutosha tu, wamehudhuria kwa wingi na Tanasha amekuwa sana uoga na amefanya kitu kikubwa sana ambacho kimeshtua na kushangaza watu wengi sana, huku wengine wakimwambia kweli hakuja usafini kuuza sura, alikuja kujifunza na kuchukua tekniki ambazo saizi ameanza kuziimplement kwa kuzifanyia kazi na zinafanya kazi haswa, kwa sababu matunda yanaonekana. Na of course tunafahamu Tanasha kwa siku za hivi karibuni ameachia pia ngoma ya Na Wewe, ni nzuri sana. Kama hujaicheki ni time ya kwenda kuicheki ili upate kujua yaliyomo yamo, na kama hayamo utoe komenti yako kuhusiana na ngoma mpya ya Tanasha. Lakini hata hivyo pia watu wengi sana wameonekana kumsifia Tanasha kwa kuwa mwimbaji wa kitofauti sana na mtu ambaye ameweza kumove on kwa Diamond Platnumz bila kuteteleka, kwa sababu wengi waliamini baada ya kuondoka kwa Diamond Platnumz ange drop sana, lakini ameonyesha jeuli na ameendelea kupambania kipaji, jambo ambalo limezidi kuwashangaza watu wengi sana, na wengi wakasema kweli Tanasha alijipanga kinoma sana, na kama ataendelea hivi basi ni moja kati ya wasanii ambao wataiwakilisha East Africa vizuri sana. Mind you, Tanasha pia ameshatangaza kolabo yake na mmoja ya wasanii wakubwa kutoka Jamaica ambaye anafahamika kwa jina la Shenseea. Na ukipitia kwenye comment section za kwa hapo kwenye posti za kwake Tanasha, mara nyingi utaona watu wakiulizia hii kolabo kwa sababu ni kolabo ambayo inasubiriwa sana. Mind you, Tanasha anajua French na Shenseea ni mtu ambaye anaongea French, so wataua kinoma sana. Alafu Tanasha anapendeza sana kuimba banga za ki Jamaica Jamaica fulani hivi, na ndo nyimbo ambazo wengi wanadai anaziwezea zaidi, so anaamini itakuwa ni bonge moja la ngoma na la kitofauti sana, na ndo maana watu wengi wamekuwa excited na wakilisubiri kwa hamu kama zote goma jipya kutoka kwa Tanasha na yeye Shenseea. Of course watu wanasema Tanasha hashuki hata iwe vipi kwa hivi sasa, kwa sababu tayari anachokifanya kinaonekana na matunda ya kazi zake anazidi kuwa makubwa, kwa sababu pia anazidi kupata mafanikio na anazidi kupata deals za ubalozi kwenye makampuni mbalimbali nchini Kenya.